Mambo vipi ndugu yangu?
Poa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, salama kabisa.
Mambo yanaenda.
Tuko safi.
Okay.
Yeah.
Yogo sio mtu kuonekana sana. What's up?
Ndio utaratibu ambao nadhani mimi binafsi ninaupenda na nauenjoy kuishi.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe ni mmoja ya watu ambao wameweza kuhudhuria usiku huu wa kutolewa kwa mirabaha kwa wasanii, lakini pia nimekuona pale ukimpokelea ndugu yako Alikiba. Ningependa nisikie neno kutoka kwako kuhusiana na utoaji wa mirabaha. Kuna chochote ambacho umekiona, lakini pia kitu ambacho kimefanya na COSOTA, comment yako ni ipi?
Nadhani swali kama hili nilisha kulijibu huko nyuma na ningependa kulirudia tena. Tasnia yetu ipo kwenye ukuaji. Kama siko sawa au kama nitapatia pia, nadhani hii kwa miaka karibuni ndo nadhani hii ni mara ya pili mirabaha inatoka. Na tukiangalia namna ambavyo sekta zetu hizi ambazo zimebeba nafasi ya kuhudumia hili jambo, limekuwa viongozi wakibadilishwa mara kwa mara. Kwa nadhani sasa hivi tumepata nafasi ya kuwepo na naibu waziri ambaye alishawahi kuwepo kwenye sanaa na bado pia yupo kwenye sanaa, Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Nadhani ana nafasi nzuri sana ya kututetea na kuhakikisha hizi stahiki zinazohusisha sana mirabaha wasanii wanapata. Kwa hiyo sasa hivi sidhani kama ni muda mzuri sana wa kucomplain, kublame, kuangalia namna ambavyo sekta hizi zinakosea. Nadhani sasa hivi tupo kwenye nafasi ya kujenga. Kuna kwenye ujengaji itatuhitaji muda mrefu kidogo, kwa sababu kama tasnia yetu ndo kwanza inaanza, wenzetu wana miaka zaidi ya 50, zaidi ya 100 huko mbele kwenye swala la ugawaji wa mirabaha. Kwa hiyo nadhani tuipe muda serikali, tuipe muda taasisi, na kama hivi tu, kama ilivyo leo wameannounce watu wengine ambao watakuwa wanashiriki kwenye ukusanyaji wa mirabaha. Nadhani tuna rumu bado ya kuzungumza, tuna rumu ya kushauriana, rumu ya kujenga ili tufikie kwenye pale ambapo wenzetu nadhani wamefika.
Okay.
Yeah.
Nimeona mheshimiwa pale ameliweka jukumu hili kwa wasanii kwa wale ambao wanaenda sasa wanagawa nafasi ya wao kuchakata mchakato mzima wa kutoa mirabaha. Nimeona pale Fid Q, lakini pia nimeona Mwana FA, kuna mbunge huyu nani Tale Tale. Unadhani inaenda kuwa vyema sasa, inaenda kubadilika kwa vile ambavyo labda ulikuwa unaona nyuma na sasa hivi?
Mabadiliko yatapatikana kama waliopewa nafasi ya kuwepo hapo watayahitaji na wataona umuhimu wa kuwepo kuna mabadiliko. Najua kila mtu anapopata nafasi anaangalia ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia kwa undani kwa sababu sikuwepo, lakini naamini kwa watu ambao wako nafasi na kwa nafasi pia ambao mheshimiwa naibu waziri pia yupo kwenye sekta hiyo, nadhani ni jambo ambalo linaweza likaleta mabadiliko. Kwa ninachoamini ni kuwapa muda. Kwenye uzuri tuna uhuru wa kuzungumza na tuna uhuru wa kuwatoa watu kama alivyosema nani pale, nani Bi Doreen alisema kama wakizingua wananyang'anywa leseni, watu wengine wanapewa nafasi. Kwa hiyo tuwape muda. Sio huu ni wakati wa kujaji vitu, na nadhani pia ikifika kwenye nafasi ya vitu kama hivi tutoe tofauti zetu, labda tutoe tofauti hizi za kisanaa ambazo zimekuwa zikileta image tofauti nje kwamba labda huyu wa upande fulani, huyu wa upande fulani, lakini linapohusika jambo kama hili ni jambo ambalo linahitaji wote kwa pamoja kulifanyia kazi na kulitolea macho na kulipa kipaumbele ili kuleta matokeo mazuri sana kwa sanaa nzima kwa ujumla.
Nimeona pale wakati unampokelea hundi yake Alikiba ya milioni 5 hivi na ushehe. Ulikuwa surprised labda kwa namna moja ama nyingine kuona kiasi kile cha pesa ambacho Alikiba amekipokea?
Binafsi mimi nimekuwa surprise kwa sababu naamini bado kuna hela nyingi sana ambayo bado inapotea. Kwa hiyo kama vile nilivyosema mara kwanza, tuwape muda. Naamini bado kuna hela nyingi ambayo bado inapotea. Serikali inahitaji kidogo kukutana na vijana wa kisasa ambao kidogo wako more advanced kwenye swala la teknolojia, ikitumia teknolojia ikitumika ipasavyo kwenye swala la ukusanyaji wa mirabaha na swala la kukusanya details za mirabaha. Nadhani teknolojia tunahitaji kuihudumia kwa muda mrefu sana kwa kipindi hiki. Tukiendelea kukusanya analog tutakwama, kuna details tutazikosa, lakini naamini kama tukipata nafasi ya kukutana na watu ambao kidogo wako more advanced nchi za wenzetu, wakatufundisha namna ambavyo wenzetu wanakusanya mirabaha kisasa, itarahisisha.
Kwa hiyo mimi nadhani huo ndio utakuwa ushauri wangu kwa serikali. Yeah.
Alikiba ilibidi apate zaidi ya ile milioni 5.
Naamini hivyo, naamini hivyo. Alikiba na nyimbo nyingi. Kama mimi ambavyo binafsi na nyimbo zaidi ya nyimbo 200, 300. Sasa ukiniambia leo nakuja kwenye sherehe kama hii nakosa mirabaha, wakati mimi nina possibility nikaa nimeproduce nyimbo nyingi kuliko hata msanii ambaye yupo kwenye mainstream sasa hivi, afu ukaniambia nakosa mirabaha as a producer ambaye kwenye swala la mirabaha mimi na own 50%, ukiniambia nakosa mirabaha ni jambo la ambalo kidogo lazima lilete mkanganyiko. Ndio maana nimesema hatupo kwenye position ya kujadili matatizo, tupo kwenye position ya kusolve tulichobahatika kukiona na kuendelea mbele. Yeah.
Sawa, as a producer, future muziki wa Bongo Flava unaiona wapi?
Kwa sasa hivi mimi binafsi sielewi. Sielewi. Nahisi kama tuko Durban sasa hivi. Sasa hivi nahisi tupo Durban sasa hivi kidogo kama tuko nje ya nchi. Kuna viumbe vingi vimezaliwa kutoka Durban vinaishi Tanzania. Kwa hiyo South Africa kidogo imehamia Dar es Salaam. I think bado tuna room as a producers, as a composer, tuna room ya kutengeneza, tuna room ya kuproduce. Tukiangalia biashara ambavyo inataka duniani sawa, tunaweza tukafanya hivyo, lakini as a creative, as a composer, ninaona nina uwezo wa kuwa na room kubwa ya kufanya production. So mimi kidogo nimechukua likizo ya kutofanya production kwa muda kidogo. Sasa hivi nimekaa, I'm trying to figure out ambavyo maybe I can come up with something good. Yeah.
Sawa, ilikuwa iliwa surprise watu kuona Alikiba naye amefanya amapiano. Hii ni sababu labda ya Yogo naye kwa sababu ameamua kutulia kwenye production na ndio maana Alikiba akadumbukia au nani.
Mimi si, uzuri mimi si msemaji wa upande wa maoni binafsi ya Alikiba, ila mimi na stay as a producer ambaye ninaweza nikatoa mawazo yangu tu kama producers wengine. Alikiba ni msanii mzuri kama ambavyo nikisema mara, mara kwa mara, na ni mwimbaji mzuri. Anajaribu kuonyesha upande mwingine ambao watu wengi maybe hawafahamu. Kwa hiyo mimi nasema kila kitu tukipe muda, tumpe muda wake naye atatuonyesha ambacho anaweza kutuprovidea zaidi ya hichi ambacho sasa hivi anatufanya. So far ni mziki mzuri, nimepata nafasi ya kuusikiliza kama mashabiki wengine tu. Yeah.
Sawa, mchongo nimeona sasa hivi unaongelewa sana kwenye mitandao ni swala la wasanii kukopi beats au nyimbo za wa Nigeria na vitu kama hivyo, lakini pia moja ya wasanii ambaye amekuwa akitajwa ni Diamond, lakini pia niliona Alikiba alitweet kidizani kama anawaambia wasanii waache kukopi nyimbo za watu na vitu kama hivyo. Kwa Diamond, lakini pia ni producer. Ile mnahitaji ni kukopi au ni nini? Yaani nini ambacho mnakiita kwenye style ambayo Diamond anaifanya?
Mimi nadhani nisingependa kuenda sana deep kwenye hilo, but nina jambo dogo tu la kushare na nadhani ambalo ni muhimu sana kuzingatia. Sisi wote ni wanasanaa na tunafanya sanaa. Soko letu lipo kwenye ukuaji na bado hatujafika kwenye maturity, kwa ukomavu, bado hatujafika kwenye stage hiyo, right? Kwa hiyo kama utaratibu huu ambao watu wengi sasa hivi wameanza kushtukia ukiwa unaendelea, na pale endapo soko letu watu wengi wakaanza kulitupia macho na kuliangalia, I think kutakuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye swala hilo. Kama hao watu wengi watakuwa wanashiriki kweli kwenye kukopi hizo nyimbo, I think wahusika watakapoanza kulitazama kwa macho matatu soko letu, I think watu wengi watalala ndani, kwa sababu copyright ni jambo gumu sana na lina maana kubwa sana. Unapotumia kazi ya mtu, unapotohoa kazi ya mtu kuitumia, ni lazima uweze ku clear sample. Kama hujabahatika kuweza ku clear sample, huyo mtu anaweza kukusue. Tumeshawahi kushuhudia kesi kibao. Mimi binafsi nishawahi kushuhudia kesi ya P-Funk. Aliweza kuwasue watu kama sijakosea, kama watu wa Tyler Perry, nani kampuni ya Tyler Perry kwenye nini, kwenye baadhi ya kibao chake ambacho alishawahi kushiriki kukifanya kikaenda kuplayiwa kwenye baadhi ya hizo movies za huko za wenzetu, na tumeona aliweza kubahatika kupata hela kiasi fulani ambacho sio kibaya, ni kizuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nadhani producers, composers, wasanii tuwe makini tunapotoa vitu, kwa sababu sasa hivi soko letu watu walitazame hivyo. Sasa hivi watu wameanza tupo kwenye recognize, watu wanaanza ku recognize soko letu, kama tumeweza kuingia Grammy kama hivyo, tumeona wameanza ku recognize soko letu. Ina maana kwa miaka kadhaa soko letu watu wataanza kulitazama kwa macho mazuri na makubwa zaidi. Kwa hiyo wataanza ku dig down. Sasa kama kuna kazi ambazo zilishawahi kufanywa huko nyuma na watu walikopi, Nadhani changamoto zitakuwepo. Yani nisiwe muongo, changamoto zitakuwepo kwa sababu kama tutakuwa tunatumia kazi sanaa za watu kwa kutohoa, hao wahusika watakapoanza kulitazama soko letu na kuanza kudili na hivyo vitu perpendicular.
Sawa, la kumalizia, Grammy hii ndo ina Grammy, ndo tunaingiza nyimbo hizi za amapiano.
Silijibu hilo swali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.